Huku baadhi ya maelezo yakiwa yamebadilishwa kwa sababu ya uigizaji. Hadithi ifuatayo ya kweli imefanyiwa utafiti kwa makini na uasilia wake kuangaliwa. Inaonyeshwa ilivyofanyika.
Maisha, sawa na safari yoyote, huwa na mapumziko. Wakati mwingine kuna vizuizi. Wakati mwingine tunazuiwa na vitu mbalimbali. Na wakati mwingine vitu vizuri na visivyotarajiwa hufanyika. Hii ni mojawapo ya safari. Safari ya maisha yangu. Jina langu ni Dini Widyaningtyas. Mimi si mwigizaji. Mimi ndimi Dini halisi wa hadithi hii. Na safari ianze.
Bwana, samahani, tunasimama hapa kwa nini?
Na mama, mimi sijui kitu. Huenda pana hitilafu ya kimitambo.
Sawa, utajua wakati gani?
Mama, ninaenda kumuuliza mhandisi.
We, utarudi hapa? Hutaamini haya. Huenda tukakwama hapa siku nzima. Ninakuhakikisha kuwa hewa humu ndani itatatiza. Tutaishiwa na hewa safi. Tayari joto linaingia. Waonaje? Na hawatatuambia tutoke huko nje kweli?
Hebu fikiria.
Nini? Kufikiria nini?
Nililelewa mahali hapa.
Oh, kwa hivyo pale tulipo sasa unapajua.
Gombong.
Gombong? Na dadangu anakutana mimi Jakarta. Tutafika huko saa ngapi? Jamani, kondakta huyu ameenda wapi sasa?
Familia ya Tejo Kurniawan, Bi Tejo Kurniawan.
Mimi ni Bi Tejo Kurniawan.
Bwana Kurniawan amepata mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo? Inawezekanaje?
Ripoti yetu ya maabarani yaonyesha alikuwa akiendesha na kutapika.
Hatukuweza kuelewa nini kilifanyika.
Tulipoangalia shinikizo la damu, tuligundua kwamba alikuwa na cholesterol nyingi sana na tulikuwa tufahamishi.
Baba yangu alikuwa mzima sana wakati mmoja, na wakati mwingine mgonjwa akiendesha na kutapika.
Nipo hapa kukuambia kwamba Bwana Kurniawan alipoletwa hospitalini mwetu, tulikuwa tumejaribu sana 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 kumsaidia.
Baada ya saa kadhaa alipelekwa hospitalini. Alipata mshtuko wa moyo na akafa.
Tulifanya mambo mengi sana, tukafanya test moja na hii mbili hapa na pale, lakini tulifanya kila jambo ambalo tuliloweza kumsaidia, lakini nasikitika ametuacha.
Alikufa hivyo tu. Nilihisi ni kwamba nilikuwa nimepigwa na mimoso.
Haiwezekani. Haiwezekani. Tejo amekufa. Haiwezekani. Oh. Mtoto wangu atakuwaje?
Tunajiunga nawe katika maombolezo. Pole mama.
Siwezi kukubali haya. Nitafanya nini sasa?
Sundari, ni sawa, ni sawa. Tulia.
Lipo jambo ambalo lazima nikwambie.
Tulia tu. Ni sawa.
Baba yangu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na halati yangu Sundari, dada wa mama yangu.
Usijali, ni sawa.
Alikuwa na mimba ya miezi 8 babangu alipokufa. Lakini hayo si yote. Mama yangu alikuwa mjamzito wakati huo. Sikujua cha kufanya au nani wapi pa kukimbilia. Wakati huo wote nilimuona babangu kuwa bingwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa niliona amenisaliti.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak.
Nilikuwa na wasiwasi kuhusu mkondo ambao maisha yetu yangechukua.
Tuko hapa kuomboleza ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa na umri wa miaka 12, kifungua mimba kwa watoto 5. Na sasa mama yangu alikuwa mjamzito tena.
Tunaomboleza ndugu yangu.
Mama hakuwa akifanya kazi.
Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kaka yetu ametuacha.
Tungeishi vipi?
Mabibi na mabwana, kama alifanya maovu katika maisha haya, natumai mtamsamehe. Nitawajibika kila alichofanya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam.
Nadhani Halati Sundari alikipatapata zaidi, ingawaje singefikiria hivyo wakati huo. Kwa sababu ya uhusiano wake wa kimapenzi na baba yangu na ujauzito wake, alifadhaika zaidi. Kwa sababu ya hayo, aliondoka Gombong, asijue anakoenda.
Hata hivyo, niliwahi kumpa Walundari ushauri fulani.
Kisha nini kikafanyika?
Nilimpa mawaidha kadhaa na pia nilitambua kwamba kuavya mimba ni njia moja ya kumuondoa katika janga hilo. Wajua, lazima tufikirie.
Wajua nini tena umesikia?
Kusikia nini?
Tejo alikuwa na hawara mwingine wa pili.
Hawara wa pili?
Sabuni wake wa roho kule Bandung.
Ulisikia wapi hayo?
Ati Nsinja, binamu yake alikuja jana aliniambia.
Binamu yupi huyo?
Yule ambaye ameolewa na dereva wa taksi.
Oho.
Ndiyo.
Kumbukeni hivyo kwamba kuku na jogoo wa kupigana watavutia hela nyingi, na lazima tukumbuke Tejo alikuwa na pesa nyingi sana, na haya bado hujajumulisha hiyo studio yake ya upigaji picha.
Kweli sikujua kwamba kaka yako Tejo alikuwa mpiga picha maarufu hivyo. Alikuwa mwanaume.
Kakangu alikuwa na vipawa vingi sana, vipawa vingi kwa hakika, haswa na wanawake.
Nani asiyejua Tojo Kurniawan? Mahali popote angepata mwanamke anayetaka.
Ndio. Tunangoja tuone ni nini kitachofanyikia familia yake. Sehemu ya kuhuzunisha sana inamhusu msichana Sundari. Sijui atafanya nini.
Najua atakuwa akikuja kubisha mlango hivi karibuni, pengine akitaka msaada wa kifedha. Nani mwingine anaweza kumuomba? Atakuja kwangu? Sidhani.
Ndio. Nakubaliana na wewe. Kweli atakuja nyumbani pangu, lakini akikutana mke wangu mlangoni, hakuna kitu naweza fanya mimi.
Watu wale tuliotegemea kutusaidia walisema mambo yaliyotuumiza. Wakati huo sikujua cha kufanya. Nilihisi Mungu pekee angesaidia.
Ulikuwa mtoto mdogo wakati huo.
Ya, sikuwahi kurudi uwanjani tena. Pesa za uzeeni za baba yangu zilipokuja hatimaye, tulihamia Semarang. Mama yangu alikifungua kijiduka kando ya nyumba kujizumbulia riziki. Lakini ilikuwa ngumu. Hatimaye aliamua kuwapatiana wawili kati ya dada zangu na mmoja kati ya kaka zangu. Nilisikia kwamba mambo yalikuwa magumu kwa Halati Sundari. Baada ya mtoto wake wa kiume kuzaliwa, alihamia Sukoharjo kuishi na nyanyangu. Miaka miwili ikapita. Hiyo ilikuwa miaka migumu.
Wewe, wacha. Nendeni, nyinyi nyote. Nendeni msimkejeli mwanangu, nendeni nyinyi nyote. Eh? Sasa mbona mmenyamaza nyinyi nyote? Hao si ni watoto wenu? Hivyo ndivyo mnavyowalea watoto wenu sasa? Watoto wenu wadogo ndio haramu, sio mwanangu.
Sikiza, hakuna aliyekwambia uyalete matatizo yako katika mji huu. Wasikia? Kwani unatufunza jinsi ya kuwalea watoto wetu? Kwani wewe ni mwalimu wa nani? Unatufunza nini? Hey, nani alikufunza kurukaruka kitandani na kila mwanaume unayekutana naye? Hebu tuambie, unafikiria wewe ni nani? Hey, angaa mimi nilisubiri, nikaolewa, ndipo nikapata watoto. Sio kama wewe. Sio kama wewe. Pengine hata hujui baba ya mtoto wako.
Kwa kukosa mahali pengine pa kwenda, Halati Sundari na Bambang walihama Sukoharjo na kuhamia Semarang. Kinyume cha mapenzi yangu, mama yangu aliitikia malilio ya Sundari na kuamua kuwachukua. Nilidhani kwamba kwa wakati huo tulikuwa na matatizo ya kutosha.
Haya, tutanua nguo baadaye.
Wewe nenda zako. Na unafanya nini hapa? Nimesema nenda zako. Si unajua mimi nakuchukia sana, sikupendi.
Jaza ndoo tena.
Sawa, usiwe na wasiwasi. Dini anamtazama.
We, hiyo shajara ni ya nani? Na umepata wapi ruhusa ya kusoma shajara ya mwingine, eh? Ilete hapa. Ilete hapa.
Nilipomgundua Halati Sundari akisoma shajara yangu, singevumilia tena, ingawaje nilikuwa nimeandika mambo mabaya kumhusu na Bambang, yote yalikuwa kweli, angaa kweli kwangu. Nilimwambia mama achague kati yao nami. Nilifaa kufurahi kuwaona Halati Sundari na Bambang wakirudi Sukoharjo, na nilifurahi, lakini hasira yangu kwao ilianza kuhamia kwa mtu mwingine, mama yangu. Niligundua alipanga kuolewa tena, uamuzi aliofikia bila kuzungumza na wanafamilia wengine. Na nikaanza kufikiria, nini haja ya kuomba mara 5 kwa siku au kutodanganya shuleni? Nini haja ya kujizuia na mambo ya kutenda dhambi kama sitaingia mbinguni kwa sababu siwezi kumsamehe mama yangu? Nilipandwa na hasira na hatimaye nikafikia hitimisho kwamba sikujali tena chochote kuhusu dini. Sikujali kuhusu kuwa mpole. Nilitaka tu kuwa huru. Nilitaka kufanya kile nilichotaka kufanya, na nikaamua hakuna kile kingenizuia, hata dini. Kwa hivyo nikaanza kuvunja kila sheria iliyokuwapo. Ulikuwa mwaka wangu wa kwanza katika shule ya upili. Nilifanya kila kitu nilichotaka, lakini nikaona mambo yalikuwa yakienda mrama. Kwa mfano, kuona mmoja wa rafiki zangu akitambalia chini sakafuni huku akivuja damu kwa sababu ya kutoa mimba, au rafiki mwingine akienda kwenye jela kwa sababu ya wizi. Nikaanza kujiuliza, haya kweli ndiyo maisha ninayotaka? Maisha ndani ya mipaka ya dini hayakunifurahisha. Lakini maisha huru bila ya sheria za dini si kitu nilichotaka pia. Kisha ikaja Ramadhan, na nikajipata nikirudia imani yangu. Nikaanza kutumia muda wangu nikisoma vitabu vya kidini na kuomba tena. Nilisoma Kurani kwa unyenyekevu na nikahisi shauku kubwa ya kuwa karibu na Mungu. Nilitaka amani. Nilijitayarisha kwa maombi ya Tahajjud. Nilitaka kumuuliza Mungu mambo mengi. Nilikuwa na imani kubwa kuwa chochote ningeomba usiku huo, Mungu angenisikiliza na kunijibu.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Niliomba kulingana na maandiko niliyokariri kila mara.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa kweli, moyo wangu ulivunjika na nikamlilia Mungu.
E Mungu wangu, Nataka nikufurahishe wewe. Nionyeshe njia na mimi nitakufuata popote utakaponiongoza siku zote za maisha yangu. Lakini usiponiongoza leo usiku, usinilaumu kwa kile nitafanya, usinilaumu kwa kuishi nitakavyochagua. Lakini ukinionyesha wewe ni nani na ni nini unachotaka, basi nitakufuata popote uendapo. Nitakufuata uendapo na nitakuamini na pia kukuabudu kama Mungu na Bwana wa mabwana. Nitakutumikia kama mtumishi wako siku zote za maisha yangu.
Katika muda huo tu, mwangaza mkubwa ukaanza kuonekana mbele yangu. Ulichukua muundo wa umbo, mtu akiwa na joho jeupe. Sikuweza kuona uso wake ulifananaje, lakini uwepo wake ulinipa utulivu na nguvu. Na kwa ghafla, bila kujua, nikatambua alikuwa Isa. Akaniambia nimfuate.
Dini, nifuate.
Nilichanganyikiwa sana kwa sababu nilifikiri, Bwana, mimi ni Muislamu. Inawezekanaje nikufuate? Wewe ndiwe watu hukuita Mungu wa Wakristo, Mungu wa kafiri, wasiomjua Allah. Na akanisubiri nimwendee. Machozi yalianza kunijaa usoni na hatimaye nikasema, Mungu, kama hii ni njia ya ukweli, basi nataka kukufuata. Hapo tu nikahisi amani ambayo sijawahi kuhisi. Nikamwona akitabasamu na kisha kuondoka taratibu. Mama, natumai sijakukosea.
Chochote kilichofanyika bila shaka kimekuathiri sana.
Sitakuwa hivyo tena. Sijawahi kuwa hivyo tangu siku hiyo.
Mimi naelewa nini kilifanyika baadaye.
Nilianza kutafuta Mkristo. Hakukuwa na yeyote kijijini pangu, lakini nilijua familia ya Kikristo katika kijiji jirani. Nikaenda huko. Waliniogopa mwanzo mwanzo kwa sababu nilikuwa nikiwaomba Biblia, lakini hatimaye walinipa Biblia na nikaanza kuisoma. Nilimficha mama kila kitu, lakini baada ya muda alipata kujua.
Mama hupata kujua kila kitu siku zote. Nini kilifanyika?
Ndiyo, alinisihi nibadilike. Alilia. Alifikiri kwamba alifeli kuwa mama bora na kwamba yalikuwa ni makosa yake au kwamba nilikuwa na hasira na ndoa yake.
Na wanafamilia wengine?
Hey! Umelaaniwa. Wewe sio mmoja katika familia tena.
Arif, usiwe mkali hivyo. Anahitaji muda kufikiria.
Amekuwa na muda mwingi sana wa kufikiria. Haya sasa ameenda sana. Yatosha, yatosha.
Niliahidi Mungu kwamba kama angenionyesha njia ningemfuata siku zote za maisha yangu. Sikutaka kumuumiza yote, lakini nimeshaamua nitamfuata Mungu wa kweli. Nishaamua nitamfuata.
Dini, mama yako pamoja nami tumeshaamua pia, tukiwa Waislamu na pia Wajava, tunalo jukumu muhimu la kuwalea watoto wetu. Jukumu la mtoto ni kuwaheshimu na kuwatii wazazi wake.
Ukichagua kutafuta njia zako katika swala la dini, basi itakubidi uwajibikie maisha yako wewe mwenyewe.
Unajua anamaanisha nini? Lazima utafute pesa zako mwenyewe bila kutegemea wazazi. Chakula, shule, mahali pa kuishi, kila kitu. Kila kitu.
Dini, kile mjomba wako anamaanisha ni kwamba hustahili kamwe kuwaomba wazazi wako chochote. Sasa chukua vitu vyako na ondoke.
Harakisha.
Sijui nguvu zilitokea wapi, lakini nilitoka nyumbani na nikahamia mji mwingine uitwao Solo nikiwa na miaka 16. Nilipanga chumba na nikaanza kwenda shuleni ili niwe mfanyikazi wa kijamii. Nikiwa Semarang, nilikuwa tayari nimemaliza masomo yangu ya mwaka wa kwanza. Watawala wa shule kule Solo walinikubalia bila maswali yoyote. Nikapata kazi ya muda niliyofanya baada ya shule. Nikafikiria kuwa endapo mambo yangeenda mrama, ningeenda kwa nyanya yangu kupata msaada. Niliishi Solo kwa miaka 3. Mambo yalirudi hali ya kawaida. Nilirudi nyumbani kuwatembelea mara kwa mara. Nilipohitimu shuleni, nilipata kazi hatimaye kule Semarang. Nilipohamia huko, ilikuwa vigumu mwanzo mwanzo, lakini hatimaye mambo yalirudi kuwa kawaida.
Kwa kweli hilo ni tulizo. Nakisikia kwamba yote umeyasahau. Lazima ilikuwa vigumu sana kwa wao kukusamehe.
Kwa hakika mimi ndimi niliyepata ugumu kuliko wote.
Lakini nilidhani kwamba Wakristo wanafaa kusamehe.
Ndiyo, ni kweli. Waweza kusema hivyo, lakini huenda ni masafa marefu. Kutoka hapa hadi hapa.
Unaonekana umechoka.
Hapana, ni sawa.
Karibu, karibu, karibu kiti.
Nilifikiri tukihamia hapa, Bambam angebadilika. Ukimwona sasa anaketi kwenye chumba chake tu, huku akili zake zikimduruduru mara nyingi, au akitembea barabarani.
Hivyo si vyema. Anahitaji kupata kazi.
Ndiyo, naelewa, lakini anaweza kufanya nini? Amefikia tu darasa la 9, hana kazi maalum, hawezi kufanya chochote.
Najua mambo yataenda shwari kwake. Naomba nikupatie chakula kiasi uende nacho nyumbani.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Sema ni Dini.
Eti Dini?
Ndiyo, Dini. Mama yuko nyumbani?
Yupo. Mama, Dini yuko hapa.
Dini,
Be,
tafadhali karibu kiti. Dini, utatumia kinywaji?
tafadhali usijisumbue. Siku chache zilizopita niliyasikia mazungumzo ya siri kati yako na mama. Mimi siwezi kuvumilia tena. Niwe radhi nimekukosea, tafadhali. Nisamehe.
Ni sawa Dini.
Nimeaibika sana. Tafadhali nisamehe kwa mambo yote maovu nimewafanyia nyie. Tafadhali nisamehe. Niwie radhi.
Dini, ni sawa tu, nimekusamehe.
Bambang alirudi nami Jakarta. Tulipotulia tulimpa hela za kuanzisha biashara ndogo ya kuuza viatu sokoni. Baada ya miezi mitatu akaanza kupata faida na hakuhitaji pesa kutoka kwangu tena.
Yupo wapi sasa?
Yupo Jakarta, anaendelea vizuri.
Mimi hulia siku zote kwa mwisho mzuri.
Lakini huo sio mwisho.
Nini kilifanyika? Kuna bora zaidi.
Ah, bora zaidi. Wajua yupo mtu mmoja bado nilihitaji kusamehe.
Mjombako yule aliyekuzaba kofi asingekimbilia kufanya hivyo kwa mikono yake kama ningekuwa karibu.
La, la, huyo nilimsamehe kitambo. Alikuwa baba yangu.
Baba yako, lakini aliaga dunia ulipokuwa msichana mdogo.
Haswa, na akaniacha nimechanganyikiwa na mawazo mengi na nikiwa na machungu mengi sana. Kuweka shwari mambo mimi binafsi.
Na sasa babako umemsamehe. Na ilifanyika lini?
Sasa hivi tu unaona makaburi yale pale mbele.
Ndiyo nayaona.
Baba yangu amezikwa pale mpaka wakati ambayo treni hii ilisimama muda mfupi uliopita. Kutosamehe kwangu kulikuwa kumezikwa hapo pia. Lakini kwa sababu ni Mungu wa upendo, asingeniruhusu kufanya nilivyotaka. Na nilivyokuwa nikikwambia hadithi yangu, nimekuwa nikifikiria jinsi nilivyompenda baba yangu na jinsi alivyonipenda. Tulikuwa na wakati mwema naye. Wajua, wakati mwema na wakati wa furaha. Nahitaji kukumbuka wakati huo. Nahitaji sana kukumbuka wakati huo wa upendo.
Basi ni kama Mungu alisimamisha hii treni kwa sababu yako.
Nimekuwa nikifikiria kuhusu hayo.
Vile ninaona umemfanya Mungu akakuwa rafiki yako. Amekuwa rafiki yako bora zaidi.
Aliniambia Nimfuate. Sijawahi kujua kila wakati kule anakonipeleka, lakini najua naweza kumwamini kunipeleka kokote nakotaka kwenda.
Tunasonga. Tunasonga.
Ndiyo, tunasonga.
Hawakuzima panka boy.
La, hawakuzima.
Nakisia sasa hadithi inaishia hapa eh?
Au ndipo inaanza tu.
Na je, hadithi yako ina mwisho mwema?
Mwenzangu, itabidi uniambie jinsi itakavyoisha.
Wakati watu tunaowaheshimu wanatuvunjia heshima, tunahisi vibaya. Imani yetu kwao inaondoka kwa sababu wale tunawapenda wanashindwa kufikia matarajio yetu. Hata zaidi, tunaweza kupatwa na machungu. Mtu anapokuwa muhimu zaidi katika maisha yetu, machungu nayo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kijana Dini alifikiri kwamba alistahili awe na hasira na machungu, hasira na machungu kwa wazazi wake, kwa halati yake Sundari, kwa kakake wa kambo Bambang na hata kwa Mungu. Kisha akawa na mabadiliko makubwa. Akapokea maono ya Bwana Yesu alipokuwa akiyatafuta mapenzi ya Bwana katika maisha yake, na akaamua kumfuata hadi kule atakapomwelekeza. Kwa njia fulani ambayo sisi binadamu hatuwezi tukaelewa, Bwana Yesu alimuonekania chumbani mwake. Akamnyoshea mkono wake na kusema maneno haya: nifuate. Kuja kwake Yesu ni hatua ya kwanza ya kupendeza. Lakini alivyotuambia Dini wa ukweli, maisha yetu hapa duniani ni safari ndefu iliyo na kona nyingi, kusimama kwingi na mafunzo mengi ya kujifunza njiani. Katika kumwamini Bwana Yesu, sisi kama Dini tunamfuata popote atupelekapo na kufanya chochote asemacho. Kwa Dini kulikuwa na njia nyingi za kufuata. Alipokuwa katika maisha yake ya Kikristo, ndipo alipotambua ya kwamba ipo barabara iliyohitaji kusafiriwa kabisa, na hii barabara ni barabara ya msamaha. Haikuwa barabara rahisi, lakini Dini aliiwezesha safari hiyo kwa upendo. Paulo anauzungumzia upendo katika Wakorintho wa kwanza 13. Upendo una uvumilivu na upole, haukasirishwi haraka na haurekodi mabaya. Unatumaini kila kitu na kubeba kila kitu, haufeli. Hatuzungumzii upendo wowote, ndugu yangu mpendwa, bali tu ni upendo unaotoka kwa Mungu muumba wa vyote, upendo usio na masharti. Dini aliuhitaji sana upendo huu ili kuvumilia chuki kutoka kwenye familia yake. Aliuhitaji ili awasamehe wale ambao waliomkosea na kumuumiza zaidi. Dini alihitaji awasamehe marafiki zake, jamii yake na haswa baba yake. Upendo huu ndio Dini aliyokuwa akiutafuta alipokuwa mpotevu. Upendo huu ndio Baba anao. Baba wa mbinguni anakupenda na hahifadhi rekodi ya mabaya. Upendo huu unaamini na kutumaini katika kila kitu, hauhitaji kufanya chochote. Baba wa mbinguni anakupenda jinsi ulivyo. Dini alipomlilia Mungu kumwonyesha njia, Hakuwa na wazo lolote kwamba Yesu Kristo angemjia katika maono usiku, akimfunulia utukufu wake na kumfumbata na upendo wake na upole wake. Ajabu ni hivi ndivyo alivyofanya. Yesu huenda akujie au asikujie katika ndoto. Hiyo sio muhimu, ingawa hapa imekuwa hivyo. Anataka uwe mtoto wake kumpitia Yesu. Mungu anataka safari yako hapa duniani ikishapo uwe katika familia yake. Je, utamfungulia moyo wako jinsi Dini alivyofanya? Ukitaka kupokea Yesu kama Mwokozi, omba nami. Bwana Yesu, na kukubali kama Mungu wangu na mkombozi wangu, nisamehe dhambi zangu na unifanye niwe mtoto wako. E Bwana, asante. Katika jina la Yesu, amina. Umeupokea sasa uzima wa milele na Mungu. Sasa wewe ni mmoja wa watoto wake. Bwana asifiwe.